Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ulipotimia mwezi Februari mwaka 2023, Mwana FA ameweza kutimiza miaka 20 ya kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava, akifanya muziki hasa kwenye upande wa hip hop. Na Februari 26 mwaka 2023 aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweza kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Ayo TV kupitia wawakilishi wake ambao wako kule Dodoma, Malongo TZA pamoja na Kamugisha TZA, wameweza kukaa kwenye exclusive interview na Mwana FA ambaye amezungumza mambo mbalimbali. Sehemu ya mambo hayo ambayo amehojiwa ni pamoja na ishu ya kuja kuendelea na muziki. Tunafahamu ni naibu waziri ambaye atajikita kuwa bize na shughuli za kiwizara haswa kwenye upande huu wa sanaa na utamaduni ambao unajumuisha wadau wengi, wasanii pamoja na shughuli mbalimbali zikiwemo za kimichezo. Je, atapata hiyo nafasi? Lakini protocol na vitu vingine vitamruhusu ya kufanya hivyo.
Yaani moja ya vitu vinavyoniuma ni zile nyimbo zangu nilizonazo ndani. Sasa sina hakika kama nikiutaratibu naruhusiwa kudrop kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kuona waziri duniani kote akitoa wimbo. Lakini nyimbo nazo itategemea, tutaomba mwongozo tuone kama inaruhusiwa, na kama inaruhusiwa basi watu wasitegemee kitu chochote kupungua, wajue kama vitu vitaendelea kudondoka, kwa sababu again mimi sio naibu waziri wa katiba na sheria, mimi ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Pengine nitatakiwa kuonyesha mifano, kwa sababu naibu waziri si anaweza kwenda kucheza mpira na hakuna mtu atauliza viweje akitaka kufanya mziki kuwe na walakini. Lakini bado kama ambavyo nimesema, tutaomba mwongozo tuone kama inaruhusiwa. Kama inaruhusiwa, watu wataendelea kula ladha na ngoma zipo.
Lakini hatukusita kuacha kumuuliza kuhusiana na ishu ya Steve Nyerere. Tunafahamu ya kwamba tumeona hata yeye akiongea, akicomment mtandaoni, lakini Steve pia akizungumza kuhusiana na ile sintofahamu ambayo iliwahi kutokea kipindi cha nyuma wakati FA alipopinga Steve asiwe msemaji wa shirikisho la muziki wa kizazi kipya. Sasa hilo pia ametujibia.
Watu wanamtania tu Steve, na kwa sababu yeye ni mtu wa mizaha na watania watu wengi vile vile, kwa hiyo hawawezi kumwacha, hawezi kusalimika kwa sababu mdomo wake hauwasalimiki, watu wengine hawasalimiki na mdomo wake. Lakini mimi nimepewa nafasi, nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwenye nafasi kubwa kabisa miongoni mwa nafasi zilizoko kwenye nchi hii ili nikaisaidie sanaa. Yaani hawezi mtu kuwa kwenye right mind akaamini kwamba mimi naweza kutumia nafasi hii kwenda kumshughulikia Steve Nyerere. Yaani niko offended kama kuna mtu yuko serious anaamini hiyo ndo shughuli ninayotaka kuifanya. Hapana. As a matter of fact, kama kuna shughuli yoyote ya kwake ya kumsaidia yeye na sanaa yake na mama ongea na mwanao kwa mfano, na anahisi mkono wangu utairahisisha, asisite, aje mbio kabisa kwangu, kwa sababu hiyo ndo shughuli yangu na nitahakikisha inatokea. Hayo mengine nafikiri wanamtania tu na watu wote hawako serious, kwa sababu na yeye ana mzaha mwingi sana. Mimi niliyaacha pale pale, nilikuwa nalitaka kipindi kile lilifanikiwa, hatuwezi kuendelea kuwekeana vinyongo visivyo na maana yoyote.
Baada ya kuteuliwa, kitu gani ambacho wewe kilikuingia na kuiona tasnia hasa ya utamaduni, sanaa na michezo?
Nashukuru kwa pongezi. Mimi kwanza I'm shocked. Sikujua kama anaweza kupata imani hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan haraka hivyo. Mimi mipango yangu haikuwa imenionyesha kwamba lengo ni tunaingia sasa hivi kwenda kuyafanya mambo yetu kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo kabla yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hii, na kama ambavyo nimekwisha sema, naahidi kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kutomwangusha na kutoitupilia mahali pabaya imani yake hii, na naamini tutafanikiwa. Sababu kuja kwenye swali lako ni kwamba si tunafahamu sana kuhusiana na utamaduni, sanaa na michezo. Wengine tumekulia humu humu. Mimi nimekuwa nafanya mziki kwa mwaka huu, mwezi wa pili huu wimbo wangu wa kwanza ulitoka tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2002. Kwa hiyo mwezi wa pili huu tarehe 2 ile ilikuwa miaka 21 toka nitoe wimbo wangu wa kwanza kusikika redioni. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi, kwa hiyo ni tumekulia humu humu. Na ukweli ni kwamba tunajua vitu vingi Na mimi binafsi nimekuwa nikivilalamikia, sio mlalamishi sana, lakini nimekuwa nikivisema na kuishauri serikali kuhusiana na namna ya kuvifanya. Na mambo kadhaa yamekuwa yakifanyika ambapo yalitoka kwenye ushauri wetu sisi wanasanaa, na Mheshimiwa Rais naona ameona kwamba bana, wewe haya ambayo ulikuwa unayasema unaishauri serikali yafanye, nenda ka hakikisha unayafanya mwenyewe. Kwa hivyo hata kwenye makundi ya wenzangu nimewambia Mheshimiwa Rais ameamua kwamba tukayafanye mambo yetu kwa mikono yetu wenyewe. Mwenyezi Mungu ametoa kibali na kazi iende kuendelea kweli kweli. Kwa hivyo niseme tena, kama kuna wakati ambapo tunaweza kufanya mambo yetu na yakafanikiwa, basi ni huu. Na mimi naionea wivu sanaa yenyewe kwa kuwa katika wakati mzuri namna hii sasa hivi. Yes.
Umeingia wakati ambapo sanaa iko kwenye kasi ya biashara, utamaduni umeshika kasi. Sasa hivi tunaona matamasha na kila baada ya muda tunaona matamasha. Ujio wako tutategemea nini zaidi cha kuongezeka hapo?
Na hili nilisema wakati tunakutana na watendaji wa taasisi zetu asubuhi, kama wizara ilikuwa inasemwa kwamba inaamsha amsha. Sasa nikamwambia katibu mkuu pale kwamba kama walikuwa wanafikiri inaamsha amsha ndo zinaanza sasa hivi, yani zilikuwa hazijaanza kabisa. Na lengo kwa sababu ni kama ambavyo nilikuwa nishasema, ufahamu ni mkubwa kuhusiana na wizara nzima, masuala ya michezo, masuala ya utamaduni na masuala ya sanaa vile vile. Na tunajua kwa sababu tumekulia humu humu, tunaifahamu namna ambavyo tunaweza kuifanya wizara ikachangamka zaidi kwenye hizi sehemu zake ambazo inatakiwa kuzifanyia kazi. Na kuna vitu kadhaa ambavyo sisi tumepanga kwenda kuvirekebisha ili viendane na kasi ya sanaa, ya michezo, ya utamaduni ya sasa hivi. Na vile ambavyo tunafikiri vinatakiwa kuingizwa ambavyo hata havikuwepo, tutahakikisha kama kuingia vinaingia kwa wakati huu. Mathalan, una sera ya utamaduni ambayo inafanya kazi sasa hivi, ni sera ambayo isaini mzee wangu Mzee Kapuya wakati ni waziri wakati ni waziri mwaka 1999. Sasa 1999, kusema kweli, hata vijana wengi wanaofanya sanaa sasa hivi walikuwa hata kuzaliwa hawajazaliwa. Na unaona haikuwa inaakisi sanaa kwa namna inavyofanyika kibiashara sasa hivi, na kwamba marekebisho kadhaa yanatakiwa kufanyika ili zilandane kasi ya sanaa ya sasa hivi na sera inayoendesha utamaduni na sanaa iwe ni kitu kimoja, viwe na kasi sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimedhamiria katika kuhakikisha bwana vitu vyote vinapitiwa na vitu vyote vinarekebishika ili wasanii waendelee kufaidika na sanaa ya nchi hii ishike kasi kuliko ilivyo sasa hivi.
Na kingine ambacho tulitamani kufahamu zaidi ni kuhusiana na vipaumbele vyake yeye kama naibu waziri. Tunafahamu anaifahamu sanaa, anafahamu vitu mbalimbali kwenye muziki pamoja na kwenye filamu na hata kwenye michezo. Ana vipaumbele gani?
Kama ambavyo nilisema, kipaumbele cha kwanza kabisa ambacho sijui utakiwekaje, lakini ni kurahisisha maisha ya wanautamaduni, wasanii na wanamichezo wa nchi hii. Kwa hiyo kama kuna sera zinakwamisha hilo, nitahakikisha tunazifanyia kazi, zinarekebika. Kama kuna mazingira yoyote ambayo serikali inatakiwa kuingiza mkono wake ili kuhakikisha maisha yao yanaboreka kuliko ilivyokuwa jana na juzi, basi mimi nitakuwa kimbelembele sana kuhakikisha hayo tunayafanya. Na hiko ni ndo kipaumbele changu kikubwa, kurahisisha maisha ya wanautamaduni, wasanii na wanamichezo wa nchi hii.
Vijana wengi wanaochipukia kwenye sanaa na michezo kimekuwa kikiwapa shida, hawasomi mikataba, na pengine inapofikia kipindi wamefikia hatua ya ukuaji sasa kwenye sanaa yao, wanatakiwa wachukue hatua nyingine, lakini kumekuwa kuna vuta ni kuvute sana, hasa kwenye hii mikataba. Pengine umeingia kwenye nafasi hii, unajua changamoto za wasanii kwenye hatua hiyo, pengine hili nalo wategemee nini?
Swala la mikataba ni swala la kielimu zaidi, sio wasanii peke yao tu ambao wanaingia kwenye mikataba. Nafikiri wasanii wengi ni kwa sababu tunawafahamu, kwa hiyo kelele zao zinakuwa kubwa zaidi. Lakini ni swala la elimu, ni swala la La kuendelea kuelimishwa, na hili zoezi limekuwa likifanyika sana. Jamani, msiingie mikataba bila kusaidiwa na wanasheria, bila kuwaacha wanasheria wawasomee na kuwapa tafsiri zake halisi na vitu vya namna hiyo. Lakini mimi ni jukumu langu na nitahakikisha wanaendelea kupata elimu kwa kadri inavyowezekana ili kusiwe na migogoro hapa na pale. Migogoro ni mingi, na ukiangalia wakati mwingine msanii anakuja analalamika, lakini ukipitishiwa huo mkataba aliousaini unaona kabisa bwana, hapa kwanza inatakiwa mkataba wenyewe kama kuna matatizo yoyote umepata ukajadiliwe kwenye mahakama za Mauritius. Sasa unaweza kuona kuna walakini wasanii hawasomi, pengine unakuwa umewekewa hela hapo na hali sio nzuri kwa wakati huo, unataka kuichukua, kwa hiyo tunakuwa na haraka haraka fulani. Lakini ni kitu muhimu sana, na mimi nitaendelea kuwaelimisha wasanii wenzangu kuhakikisha kwamba mikataba inasomwa na watu hasa ambao ni kazi yao kusoma na kuitafsiri mikataba kabla hatujasaini chochote.